Kwanza nina furaha sana kwa kuweza kukutana na nyinyi tena katika hili. Naamini sote hapa tumeshakutana si mara moja si mara mbili, na ni wadau katika gurudumu hili la wanawake na uongozi. Kwa hiyo tumeona pia tuitane ili tulizungumzie hili jambo letu, na kutoka muda huu mpaka tunapofika sasa. Kwa hiyo tunategemea kuifanya hii award yetu mara hii mwezi wa pili kuadhimisha ile siku ya Radio Day. Kwa hiyo watu wa radio oye. Lakini kwa hiyo tutawa join vizuri mara hii katika maadhimisho haya. Dada Sofia amezungumzia jinsi gani tunashirikiana na wenzetu. Kwa hiyo tuna furaha sana kutangaza uzinduzi wa tuzo ya uwiano wa kijinsia kwa vyombo vya habari ambayo tunaita Media for Gender Equity Awards. Yenye ujumbe wa kawaida yetu, kalamu yangu mchango wangu kwa wanawake. Kalamu yangu mchango wangu kwa wanawake. Tuzo hii itatambua vyombo vya habari na waandishi wa habari Zanzibar vinavyoandika habari za kina kuhusu mafanikio, changamoto, michango ya wanawake katika uongozi na vinavyoshiriki kikamilifu katika kukuza usawa wa kijinsia kupitia kazi zao na vyombo vyao wenyewe. Malengo ya tuzo ni kupitia tuzo hii, TAMWA inalenga kuhamasisha vyombo vya habari na waandishi wa habari kuunga mkono sauti za wanawake na kukuza uandishi wa habari wenye kuzingatia usawa wa kijinsia ili kuchangia mabadiliko ya kijamii kwa kuonyesha nafasi za wanawake na uwezo wao katika uongozi. Utambuzi wa vyombo vya habari, kama tunavyoelewa kwamba mara hii ni ya mwanzo kuvitambua vyombo vya habari. Mara zote huwa tunawatambua waandishi wa habari. Kwa hiyo mara hii tumesema tuvitambue vyombo vya habari ambavyo vinafanya vizuri katika eneo hili. Kwa hiyo tutaangalia zaidi vyombo vya habari vyenye mtiririko mzuri wa kusaidia kuongeza wanawake katika nafasi za uongozi. Hivyo vigezo vitakavyotumika ni kuwa na sera ya kijinsia nzuri, kuwa na dawati la kijinsia ambalo linafanya kazi, kuwa na zana za tathmini na kuweza kufanya ufuatiliaji na tathmini katika masuala haya ya usawa wa kijinsia, kuwa ina idadi ya habari zilizoandikwa kuhusu wanawake na uongozi na nafasi ya wanawake waandishi wa habari katika chombo cha habari, pamoja na uongozi wa wanawake katika editorial ya board. Mradi wa Swili uliwahi kuwapa mafunzo vyombo mbalimbali vya habari, nadhani sote tunaelewa, lakini pia tuliweza kuzindua mpaka ile mwongozo wa sera ya kijinsia kwa vyombo vya habari ili vifate, na hivyo ukifata ule mwongozo moja kwa moja unakuwa unaweza kusema kwamba unaongeza nafasi za wanawake katika uongozi, kwa sababu ule mwongozo una maswala mengi mengi. Ina maswala ya kutoa elimu kwa wafanyakazi, na una maswala ya capacity build staff wote, una maswala ya gender desk na jinsi gani ya kuripoti maswala haya ya udhalilishaji wa kijinsia katika vyombo vya habari, una maswala ya ufuatiliaji na tathmini. Kwa hiyo ule mwongozo kwa kweli ulikuwa una mambo mengi ambayo ukiyafata yale moja kwa moja utakuwa umeweza kufanya vizuri katika area hii ya kuweza kuongeza nafasi za wanawake katika uongozi. Na tunaweza kusema kwamba jumla ya vyombo 11 tuliweza kusaidiana navyo vikaweza kuandaa sera ya jinsia. Na mpaka dakika ya mwisho sisi tuliona kama vyombo 7 hivi tayari vina sera ya kijinsia pamoja na madawati ya kijinsia. Lakini hiyo ilikuwa ni mwaka 22 na 23. Sasa tungependa sana kufuatilia zaidi Tukaona hadi sasa tunakwendaje huko, pengine vingine vingi vimefata na pengine vile ambavyo vilikuwa navyo tayari havifanyii kazi. Kwa hiyo tungependa sana kuona na kujifunza zaidi nini kimetokea tokea wakati ule. Na kwa tunzo za waandishi wa habari, kama kawaida yetu itahusisha uandishi wa habari wa makala kwenye magazeti, vipindi vya redio, televisheni na pia katika habari za mitandao. Vigezo muhimu katika uandishi wa habari nadhani vinaeleweka, lakini kabla sijavieleza zaidi haraka haraka ni ubora wa kazi, upekee wa mada, umuhimu wa kuzingatia uwiano sawa wa kijinsia, vyanzo vingi vya habari, ubunifu wa mada husika, matokeo baada ya kutoka habari, uwasilishaji wa mada husika, yani mtiririko ule, mpangilio wa mada, ufasaha na mtiririko wa lugha, kuzingatia maadili ya uandishi wa habari, uweledi na matumizi mazuri ya takwimu. Kipindi cha redio na televisheni kisizidi dakika 30 na pia sauti na picha ziwe katika ubora unaostahiki. Kipindi au makala iliyochapishwa au kurushwa hewani katika vyombo mbalimbali vya habari vikiwemo magazeti, runinga, redio na mitandao ya kijamii kiwe kimeweza kutoka kuanzia Januari 1 hadi Disemba 31 mwaka huu wa 2024. Na kama tulivyoeleza kwenye masuala ya taasisi kwamba tulishirikiana nazo, lakini pia tuna furaha pia kusema kwamba kwa upande wa waandishi wa habari tumeweza kutoa mafunzo mbalimbali na kwa waandishi wa habari, hasa habari hizi, habari zenye kufuata uchambuzi wa kina, habari zenye takwimu, habari zinazoelezea sera mbalimbali za wanawake na wanawake vijana. Kwa hiyo tunaamini kwamba waandishi wa habari wamepikika vizuri katika kuandika habari hizi za uongozi, na tunaamini kwamba waandishi wa habari wametoa habari hizi za wanawake na uongozi kuanzia Januari mpaka hapo Disemba inshallah tutakapozikusanya rasmi. Na karibu waandishi wa habari 170 kwa kweli walipatiwa mafunzo kwa Unguja na Pemba, lakini kwa waandishi wa habari tunasema masinia, wakati, machipukizi, wote tulihusika nao. Nadhani mnaelewa pia kuna program maalum kwa vijana waandishi wa habari tunaita Young Media Fellows, lakini pia kwa hiyo hii tunzo mara nyingi huhusisha wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Sasa tunaamini kwamba tuna kundi la kutosha la kuweza kushiriki. Na hadi sasa kiasi cha waandishi wa habari 45 toka yameanza mafunzo haya yameweza kutambulika. Tunakusudia toka 21, mwaka 21, mwaka 22, mwaka 2023. Nadhani sote tunaelewa, huwa tunashiriki katika ile siku kubwa ya tuzo, na wengi wao waandishi wanaoshinda huwa wanatoka kwenye redio, wanatoka zaidi naona kwenye redio, redio zote zile kubwa na za kijamii, lakini magazeti na mitandao kwa kiasi. Kwa hiyo tumeona kuna mapungufu bado makubwa kwenye habari za TV. Kwa hiyo ndio maana mara hii pia tukasema tufanye tuzo yetu katika siku ya redio kwa kutambua hasa mchango mkubwa wa redio na in terms of quality ya kazi ya wanawake na uongozi ambao imekuwa zikiutoa. Yeah. Na kama kawaida kuanzia sasa tunaweza kutangaza kwamba tunaanza kupokea kazi, na jopo la majaji litakuwepo na ambalo litahusisha watu wa kada mbalimbali kama kawaida, na litapitia kazi hizo za waandishi, lakini zitapitia Maendeleo ya vyombo vya habari tokea hapo tulipoachana. Maombi tumeyafungua leo na zitapokelewa kazi kuanzia leo hadi Januari 5, 2025. Kwa sababu kama yule ambaye kazi yake imetoka tarehe 31 Disemba, kwa hiyo bado ana uwezo wa kuiwasilisha katika siku hizo 5. Yeah. Na waandishi wa habari wanaweza kuwasilisha kazi zao ambazo zimezalishwa kuanzia Januari hadi Disemba 24 moja kwa moja ofisi za TAMWA zilizopo Tunguu, Mkanjuni, Chake Chake Pemba, au kupitia barua pepe ya TAMWA Zanzibar info, na pia kuziwasilisha Tunguu kwa wale ambao wapo Unguja. Na email inakuwa ni hii TAMWA Zanzibar at info tamwa@tamwaznz.or.tz. Yeah. Nifute. Na pia kwa maana hiyo, baada ya hapo kazi za majaji itabidi zianze, na niombe tena kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana ndugu waandishi wa habari katika tuzo hizi, na pia kuwahamasisha tuandike pia. Nadhani muda tunao. Kama mtu unaona bado habari ile haijaweza kuingia katika mashindano tokea mwaka ulipoanza. Yeah. Na nikumbushe tu kwamba tuzo hizi ni moja kati ya mchakato wa utekelezaji wa mradi wetu huu wa kuwawezesha wanawake kiuongozi ambao unafanywa kwa mashirikiano na mashirika haya, Jumuiya ya Watu Wenye Ulemavu Zanzibar JUAUZA, kuna PEGAO, Jumuiya ya Jinsia, Jenda, Mazingira, lakini kuna wenzetu wa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar, na tunashirikiana sana na ubalozi wa Norway. Baada ya hapo, naomba niwashukuru sana tena kwa usikivu wenu na umakini. Karibuni sana kwa maswali ama mazungumzo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.